Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Nini nini,
Humu kwa Baba Levo humu shule hamna.
unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond.
Sawa, si mdudu unanyolewa nywele shuleni, shule ya msingi.
Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond.
Kwa sababu mimi sijawahi kuwa hata kiroboto katika maisha yangu. Mimi kwa maisha yangu sijawahi kuwa hata kiroboto. Hata hatua ya kufika chawa ni hatua kubwa, na hiyo ya kunguni si Pro Max si vitu gani, hizo ni hatua kubwa.
Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond.
Mbaya, get out of here.
Mikosi tayari ishaanza kumwandama mwanamuziki Diamond baada ya kumkataa babake.
Au unaweza ukasema laana.
Hii ni laana kabisa, kwa sababu mzee Abduli aliongea kauli fulani akasema, wewe mpaka umekuwa Diamond Platnumz, Nasibu Isaac Juma, na ukawa ukatoka kwenye Nasibu Isaac Juma hadi kwenda kwenye Diamond, ni nyota zangu umezibeba.
Mm. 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 Nasibu Abduli Juma.
Nasibu Abduli Juma umebeba nyota zangu mimi, haujabeba nyota za mzee Nyange.
Mm. Mm.
Pengine ungetumia jina la Nyange leo usingekuwa na nyota hiyo, pengine kwa kuwa nyota ya muuza mchele, kwa sababu Nyange alikuwa muuza mchele,
Nyota hizo, upepo na maana ungepuliza kwingine, ungepuliza kwenye mchele.
ungepuiza kwingine. Ona dadako Queen Darleen ni msanii, alianza kabla yako kwa sababu ni nyota ya mzee Abduli.
Mm. Abduli
Umeona, ndio maana hiyo kaa msanii. Pengine ungekuwa msela tu kama Ricardo Momo ambaye unasema ndugu yako
Kadumomo hana talent yote, kabebwa tu pale, na ni kwa sababu yeye ni Wanyange.
kabebwa na mdogo wake wa Nyange, sawa.
Mm.
Pengine Diamond angetumia jina la Nyange kwa muda mrefu, hii nyota yake ingeweza kuporomoka. Kwa hiyo inaonekana kama mambo ameshaanza kumwendea kombo mwanamuziki Diamond baada ya kumkataa babake, mikosi na mwandama
Kabisa. Mimi nadhani sasa hii ni laana ambayo inaanza kumtafuna. Laana hii ni mara baada ya kumkana baba yake ambaye amekuwa akimlea kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu ya
Na dalili hizi za laana unazijua ni zipi?
sini haya matukio ambayo yameanza kumtokea hivi karibuni, mikosi mikosi.
Tukio la kwanza kabisa ambalo limeanza kutokea mara baada ya yeye kumkana baba yake ni tukio la Wasafi TV.
Okay, sasa hii tukio la Wasafi TV ni kabla hajamkana hadharani babake.
Ni kabla chini chini.
Kabla, lakini chini chini huko alishaanza kumkana.
Sasa ile ndugu yangu tulikuwa sisi hatujui, lakini yeye alianza kumkana kwenye nafsi.
Alianza kumkana kune nafsi yeye.
Kwa ina maana ile laana ikaanza kufanya kazi nyuma nyuma, mdogo mdogo.
Kumtafuna nyuma nyuma.
Kwa hiyo Wasafi TV ikaanza pale kufungiwa ngwa.
Mdogo mdogo inakula. Miradi yake, mradi wake mmoja, mradi wake mkubwa sana Wasafi TV.
Kwanza kama unakumbuka walifungiwa mara ya kwanza kwa kama wiki moja hivi.
Baba Levo kihelehele alileta hilo jambo.
Kihelehele, yule kunguni Chawa Proma,
Chawa mwenyewe Extra Pro Max.
wakafungiwa. Baadaye wiki moja wakafunguliwa.
Wakafunguliwa ya
Imeenda imeenda imeenda. Saizi Wasafi ikafungiwa TV kwa kosa la Gigy Money kukata alafu kuvaa tule tunguo tule twenye mstari katikati.
TV hiyo. Kwa makosa ya Gigi kukata mauno ya uzazi kama feni mbovu jukwani. Pale kwenye kiupi pale kuna madoadoa fulani hivi yanang'aa kama dhahabu. Kwamba hiki kitu kilichokuwepo ndani kinang'aa mtindo huo, kisukari sukari,
Kinang'aa. Ile ikapelekewa TV ikafungiwa.
ikafungiwa.
Umeelewa?
Ya.
Sasa tukio baada ya TV kufungiwa yamefululiza matukio mengine. Tukio lingine unajua lilofuata ni lipi?
Ni tukio gani hilo? Ni tukio la Kiuchila hapa.
Ni tukio la kiuchifu. Sasa hili tukio la kiuchifu, mbea mwenzangu, ukiangalia ni tukio ambalo pia linaonekana ni laana ambayo inamtafuna Diamond Platnumz.
Ya. Ya, ya.
Kwa sababu angalia, wao walianza kumtangaza Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, wakachukua na picha wakabandika ya kiuchifu.
Ya kiuchifu hiyo. Ya.
Baada ya kubandika ile picha katika show, Kiuchifu hajaonekana.
Hajaonekana.
Lakini haitoshi, hawajaweza kumtafuta Kiuchifu na kumtafuta kuelewana naye kwamba bana, sisi tunakuhitaji kwenye show yetu.
Ya. Ya.
Na baada ya kubandika posta yake na show kushindikana, walipaswa kumfuata, bana, sisi bana tulikuwa tumekuweka kwenye orodha, lakini katika ile orodha tumeamua kukuondoa. Hawakufanya hivyo.
Hakufanya yuko. Hii ni mikosi ya kukosea katika utendaji wa kazi, ili migogoro kwake iendelee kuwa mingi, kichwa chake kichanganyikiwe.
Hii ni laana. Hii ni laana, hii ni laana ya Mzee Abduli ambayo kama huna jicho la mbali, kama huna akili ya kutafakari,
Na kuna hilo Ili ni jicho la kutazama kiroho. Najua mbea mwenzangu na jicho la kiroho umeliona hilo.
jicho la kiroho, hilo jicho la Roho.
Umeliona hilo?
Nimeliona. Kama huna huwezi kuona kama hii ni laana.
Huwezi kuona. Na balaa lingine ambalo lilikuwa limetokea kwenye hilo tamasha ni ajali ya Rayvanny kudondoka jukwani pasipokuwa na sababu yoyote, akadondoka kama mzigo wa mahindi ama kama embe ambalo limetoka kwenye mti huko Afrika, dondoka likafika chini likapasuka pa, aliliwi tena.
Niliona hiyo. Halafu nikwambie kitu kingine, hapo angekuwa amedondoka Harmonize.
Maneno yangekuwa mengi.
Stori ya mjini, maneno mengi, lakini kadondoka Rayvanny kimya kimya.
Ule ni mkosi kwa sababu pia Rayvanny ni mtu ambaye anategemewa sana kwenye record label WCB.
Ya Wasafi, ndio.
Kwa sababu baada ya kuondoka Harmonize ambaye kidogo alikuwa na trend sana na bosi wake, wanashindana na bosi wake, akabaki Rayvanny ndo ambaye saizi anaingiza mapato mengi sana pale WCB record label.
Msanii ambaye anaonekana
Kwa hiyo baada ya kudondoka huyu, inamaanisha kwamba uchumi wa WCB record label pia na wao utadondoka kama alivyodondoka Rayvanny.
Utadondoka.
Hiki ndo kitu ambacho kinamaanishwa kiroho hapa.
Sasa ukiangalia haya matukio, ukijaribu kuyajumlisha, mbea mwenzangu, ni wazi kabisa unaona hii ni laana ya mzee Abduli ambayo inaanza kutafuna taratibu.
Ya mzee Abduli. Na mmoja wa wapambe ambao wanaaminika kwamba ni machawa wa WCB, yani wale machawa ambao wamekuwa wamevuka kitengo cha uchawa, wamekuwa makunguni wa muda mrefu, alizungumza kwamba Diamond kuna siku alikaa akafikiria kama atakufa. Akasema mimi sidhani kama mwaka nitatoboa, nahisi kama nitakufa.
Hiyo laana nyingine sasa. Hiyo mbea
Hadi machawa wake wakaanza kutoa machozi, wakasema sasa
wakaanza kulia ugali unaondoka.
kama bosi atakufa, sisi machawa tutaishi vipi hapa mjini? Tutaishi vipi hapa mjini kama bosi akiondoka, sisi machawa tutabaki vipi hapa?
Na mbea mwenzangu, hii kujitabiria kifo ni mbaya sana yani kwa sisi ambao Wakristo na Waislamu ni mbaya sana.
Ni mbaya sana kiimani. Na wanakwambia kwamba nafsi huwa inaongea. Nafsi huwa inaongea. Nafsi ya Diamond imenusa kifo.
Mbea mwenzangu, mimi nadhani sio nafsi imenusa kifo. Hii ni laana ambayo inamvuruga kichwani.
Inamvuruga.
Unajua laana ikikushika unalopoka ovyo.
Ndo tutaanza kama yale ya Kanumba kwamba naye Kanumba alijitabiria, Ginimbi alijitabiria, ndo mambo kama haya tutaandika kwenye mitandao kwamba jamaa alijitabiria.
Unakumbuka ule wimbo wake, nitayainua macho yangu nitazame milima.
Ya macho yangu juu.
Alikuwa na alianza na yeye alianza hivi hivi.
Mdogo mdogo hivi hivi, hata marehemu
Kanumba marehemu alianza hivi hivi, mara anajimba tu nyimbo mara nini. Sasa huyu naye kaanza kujitabiria kifo,
Naye Ginimbi kabla ya kifo, wiki mbili kabla ya kifo chake, akawa amenunua jeneza la samani akaliweka geto, akasema kwamba nikifa mnizike humu. Baada ya wiki mbili yeye akafa, tajiri wa Zimbabwe huko.
yule tajiri yule. Kwa hiyo hii ni laana sasa.
Laana imeanza kumtafuta.
Na mimi nikwambie mbea mwenzangu, Diamond ambacho anatakiwa kukifanya, ukitazama yote haya, hii ni laana.
Ya. Ya.
Ashtuke mapema,
Amrudie mzee wake na kumwomba msamaha.
arudi kwa mzee wake akaombe msamaha, akae vizuri na mzee wake aishe.
Kwa sababu yule mzee akikunja roho yake, ina maana jina ambalo linambeba Diamond, ile nyota ya jina ya mzee Abduli, yani Nyange ya kutoa jina, alitoa jina yule mzee.
Ni Nasibu. Ukienda kwenye mitandao inajulikana Nasibu sio Nyange. Ukienda serikali, hata kwenye vitambulisho vyake vya kupigia kura, vitambulisho vya taifa ni Abduli.
Kwa sababu hata kiimani na kiroho, Mungu akitaka amtafute Diamond, anaanza kwa kumtafuta Nasibu
Abduli.
Juma, Nasibu Abduli. Ndo anampata huyu hapa Diamond. Akiweka tu Nyange, anatokea mtu mwingine.
Hampati. Aisachi inaleta network chenga.
Network inakuwa chenga. Kama ni namba inasema busy.
Bize.
Kwa hiyo Mungu akitaka kumtafuta Diamond na kumshushia baraka zake, anamsearch kwa Nasibu Abdul.
Anamsearch kwa Nasibu Abduli Juma.
Ndo anampata
Dakika 2 tu, sekunde 0.
huyu hapa, anamsukumia baraka yake hayo.
Faili lote linakuwa liko wazi hapo.
Kwa hiyo kwa kuacha kutumia jina la mzee wake na kumdharau mzee wake hivi, huyu jamaa anaenda kupotea.
Na kwanza mbea mwenzangu, mimi nakwambia kitu kingine ambacho anajidanganya, akikifanya atajidanganya. Badilishe hilo jina, maana nilisikia kwenye interview yake anasema, oh, naweza nikabadili, nataka nifuatilie taratibu, niitwe Diamond nani, niitwe Nasibu Nyange.
Anapotea.
Anapotea.
Sasa mbea mwenzangu mimi.
Alafu kama anaamua kubadilisha Nasibu Nyange, hilo jina la Nasibu alitoa nani?
Mzee Abduli.
Abadilishe basi aitwe nani? Rashidi Nyange.
Eti eh?
Abadilishe aitwe Rashidi Nyange, aone laana itakayomkuta na ibilisi itakayomshukia.